هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi la sharika lah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, watukufu wa Islam na wale wote mnaotutazama na kutusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tumo katika mwezi wa Rabiul Awwal. Rabiul Awwal ndo mwezi wa mfunguo sita, na mfunguo sita ndo mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa Amul Fil, thani ya ithnain, yani yaumul ithnain ulida sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu katika mwaka wa tembo. Mwaka wa tembo huu ndo mwaka alozaliwa Mtume. Na kwa nini ukaitwa mwaka wa tembo? Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abraha, alikuja na jeshi lake kuja kutaka kuvunja Al-Kaaba, lakini jeshi lake vipando vyao ilikuwa ni tembo, kila mtu na tembo wake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza wale wote na tembo wao. Alileta ndege na kila ndege mmoja aliua watu watatu na tembo watatu, kama Qur'ani inavyoeleza, alam tara, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi hukuona, hivi hujui ewe Mtume Muhammad namna gani alifanya Mola wako kuhusu watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hakufanya vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, akawaletea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, wale ndege wakawa wanawadondoshea vijiwe vya moto vinawasagasaga wale. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama majani yaliyoliwa na wadudu au wanyama kisha yakatapikwa. Yani ina maana walisagika sagika. Kila ndege mmoja anaua watu watatu na tembo watatu. Maana mkono wake wa kulia ana kijiwe, mkono wake wa kushoto ana kijiwe, na mdomoni ana kijiwe. Na hii ndo wameichukua ndugu zetu wa Marekani, wakatengeneza yale mabomu makubwa yale yanayorushwa kutoka kwenye ndege zao zile za B-52. Watukufu wa Islam na wale wote mnaotusikiliza na kututazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliinusuru nyumba yake tukufu iliyoko Makka, Baitullahi al-Haram. Aliinusuru kupitia hao ndege. Kwa hivyo mwaka ule ndo ukaitwa Amul Fil, mwaka wa tembo, ndo mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rehma kwetu sisi na ni rehma ya ulimwengu mzima.
Mtume ni rehma ya ulimwengu mzima, kwa sababu watu walikwisha potea, miaka ilikuwa mingi toka Nabii Isa mpaka anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni 570 miaka. Mwaka wa 570 ndio mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu walikwisha sahau dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 36 suratu Yasin anamwambia Mtume innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizi ar-rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Litundhira qauman, hapa ndio mahalu shahid. Umeletwa wewe ni katika mitume, kazi yako iwe nini? Litundhira qauman, ili upate kuwaonya watu, ma undhira abauhum, ambao wazazi wao hawakuonywa, fahum ghafilun. Kwa hiyo wao wameghafilika na hii dini. Kwa hiyo baada ya kuona miaka mingi imepita, Mwenyezi Mungu mtukufu ndo akamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huo mwaka wa 570 ili apate kuja kunusuru umma. Umma ulikwisha angamia kwa sababu wesha sahau dini. Miaka 570 ni miaka mingi sana, ni karne tano hizo na karne tano inakaribia kuwa karne ya sita. Kwa hiyo karne zikiwa sita au tano ni nyingi sana, miaka 600, miaka 500 ni nyingi sana. Kwa hiyo watu walikwisha potea, walikwisha sahau habari za dini, kwa sababu toka Nabii Isa mpaka Mtume Muhammad miaka 570. Sasa basi, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukizungumzia kuanzia pale alipozaliwa mpaka malezi yake, mpaka kukua kwake, mpaka kufikia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, mpaka pale anapewa utume, itakuwa ni maelezo marefu sana, lakini tunachukua tu pale alipofikisha miaka 40. Alipofikisha miaka 40 ndo akapewa utume rasmi, inaitwa baathu, ndo akabaathiwa, yani akachaguliwa rasmi kuwa yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kaja kuwakuta Waarabu wanaishi kama wanyama, yani yule mnyonge analiwa na mwenye nguvu, na Waarabu walikuwa hivyo hivyo, wanadhulumiana tu kama wanyama wanavyofanya. Mnyama porini huko utaona wale wanyama muftaris, wale wanyama wakali wale kama chui, simba na wengine, wao wanavamia wale wanyama ambao hawana nguvu, alafu wanawafanya ni chakula. Basi na Waarabu walikuwa hivyo hivyo, wale wenye nguvu wanawadhulumu wanyonge, wanachukua riziki kutoka kwao. Hizi alizikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakuta mila nyingi, kakuta desturi nyingi za ajabu ajabu. Mtu akizaa mtoto wa kike anaona kama kapata nuksi, ila mtoto wa kiume ndo anaona kapata mtoto. Lakini Uislamu ulipokuja, yani katika uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akapata haki yake. Ilikuwa hata mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi hawamkaribii, yani halali naye, hata kama mumewe halali naye kitanda kimoja, na akipika chakula hawali, wanaona kama nuksi imewapata. Wakati hivi vitu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuviondosha kabisa, kaondosha mpaka abnau tabanni, watoto wa kupanga. Yani mtu anaweza kuamua tu, mimi fulani bin fulani nimemchagua fulani bin fulani awe mwanangu.
Amhusu chochote, lakini kaamua tu anakuwa mwanawe, halafu na mirathi anapewa. Hiyo ndo hizo ndo zama zinaitwa zama za jahilia, zama za ujinga ulioenea, ujinga mkubwa kabisa, wako kwenye kiza. Mtume Muhammad kaja kutuondosha kwenye kiza, kiza cha ukafiri, akatuingiza katika kiza, katika nuru ya imani, katutoa kwenye kiza, katuingiza kwenye nuru ya imani na Uislamu. Abnau tabanni, watoto wa kupanga. Mtu anaweza kuamua tu fulani mimi ni mwanangu, na akampa haki zote za mtoto, na hata akifa familia yake inampa mirathi. Abnau tabanni aliikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam.